Na mtazamaji, habari zinazotufikia katika dawati letu la habari hivi punde ni ya kwamba mama wa Paul MACKENZIE ameweza kuvunja ukimya baada ya sakata la hivi punde linaloendelea kati ya serikali pamoja na mtoto wake ambaye ni Paul MACKENZIE kutokana na injili anayoweza kuitekeleza katika eneo la Shakahola ambayo imeweza kusababisha zaidi ya vifo 90 kwa kipindi cha huduma ambayo amekuwa akitekeleza hivi karibuni. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuripotiwa na gazeti la Saturday Nation, limeweza kubaini kwamba mama wa Paul MACKENZIE ameweza kutofautiana na idadi kubwa ya Wakenya ambao wanaoamini ya kwamba injili ya Paul MACKENZIE ni injili ya kupotosha, bali yeye ameweza kuiunga mkono. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, huku serikali ikiendelea kuchunguza Paul MACKENZIE pamoja na hivi karibuni kuchunguza mchungaji Ezekiel Odero kutokana na injili wanazoweza kuzitekeleza katika taifa hili la Kenya, injili ambazo zimeweza kutokea kumiminiwa sifa, ila hivi sasa tukio ama matukio yanayozidi kujitokeza baada ya maovu ambayo yaliweza kutokea katika eneo la Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mama Paul MACKENZIE kukubaliana na kile ambacho mtoto wake Paul MACKENZIE anachozidi kukifanya katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.